Kwa majina naitwa Selemani Laus, diwani wa kata ya Mitandi. Leo tarehe 9 tulikuwa na mkutano na wananchi, tulikuwa tunajadili kero mbalimbali. Miongoni mwa kero ambazo zilijitokeza ni pamoja na ishu ya mifereji ama mitaro kwenye kata yetu, na kwa bahati nzuri tumepata ujenzi wa barabara hii mpya ambayo imegharimu kiasi cha fedha kingi tu, ambayo kwa maendeleo ya hii barabara tumekutana na changamoto ambazo ni mifereji, lakini pia changamoto nyingine uwepo wa kifusi pembezoni mwa barabara ambayo pia inasababisha maji kutoingia vizuri kwenye mifereji. Hiyo pia tumewakabidhi wataalamu ambao tulikuwa na engineer hapa ambaye amechukua hiyo changamoto kwa ajili ya kwenda kuitatua, lakini pia tulikuwa na wataalamu wa TASAF, tulitaka watolee ufafanuzi juu ya masuala fulani ambayo yanawakabili wananchi. Moja ya masuala hayo ni pamoja na ulipwaji wa mfumo wa kielektroniki kwa wale ambao wanapokea fedha, lakini pia ilipatiwa ufafanuzi, nao pia amelichukua, mambo mengine ameyachukua kwa ajili ya kwenda kutafutia majibu. Tulikuwa pia na wataalamu wa mambo ya maendeleo ya jamii kuhusiana na mambo ya vikundi, lakini masuala mazima yanayogusa maendeleo ya jamii. Afisa maendeleo ya jamii ya kata ndugu Mgoba ameshirikiana na sisi kwa ajili ya kutupa ushirikiano ambao umetusaidia kutoa ufafanuzi tofauti tofauti kwa wananchi. Na wananchi wameelewa sasa ni namna gani sasa wanaweza kuingia kwenye mifumo ya mikopo, ni namna gani sasa wanaweza kukopa kupitia vikundi, lakini kupitia vikundi vya vikoba, kupitia vikundi vya uvuvi na vikundi tofauti tofauti. Kitu ambacho unaweza kuzungumza ni kwamba kadri siku zinavyokwenda na hasa katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya utekelezaji wa ilani, mimi nimekuwa nikisimamia, lakini nikiwa ninatoa nafasi kubwa ya kujadili masuala mbalimbali na wananchi, kwa sababu sera ya nchi yetu inaruhusu kutengeneza mijadala pamoja na wananchi ambao ndio wanaunda serikali yao. Katika kipindi hiki chote tunapofanya mikutano tunawashirikisha wananchi, na ajenda za kikao huwa wanaziandaa wao kwa sababu ndio wenye mkutano wao. Kipekee kabisa pia nilikuwa na katibu wa mbunge wa jimbo la Lindi mjini, ndugu Ngasha, naye ameonyesha ushirikiano wake, ameleta salamu za mheshimiwa mbunge, na mimi pia kipekee nimshukuru mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lindi mjini ndugu Hamida Mohamed Abdallah. Amekuwa ni mtu ambaye anapambana kila siku kututafutia fedha na kutuletea. Mimi Mitandi najivunia kuwepo kwa mbunge huyu ambaye anatusaidia katika majukumu tofauti tofauti, ikiwemo pamoja na kusaidia kwenye masuala ya upatikanaji wa fedha. Na hata hivyo haya maendeleo yote ambayo tunayaona tunashirikiana. Mimi nikiwa na jambo nawasilisha kwake na yeye kwa nguvu yake analipambania. Kwa pia kipekee pia nimshukuru. Lakini pia bila kusahau wananchi. Wananchi ndio wenye maendeleo yao. Kwa hiyo na mimi pia nichukue nafasi ama fursa hii kushukuru wananchi wa kata ya Mitandi. Nawashukuru kwanza kwa kuniamini kuwa diwani wao mpaka leo na kuniamini kunishirikisha kwenye mambo yao ambao ni kama changamoto, lakini pia kuamini kwamba nina uwezo wa kusimama na kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia niwape rai wananchi wangu wa kata ya Mitandi, bado tuna safari huko ya kuendelea kupambania maendeleo. Mwenye mawazo, mwenye maoni mimi napokea ili kuweza kusukuma gurudumu hili la maendeleo mbele. Kwa hiyo nashukuru sana na asanteni sana. Karibuni Mitandi. Mitandi ni poa sana, imetulia, tuna mjusi, tuna vinini. Karibuni sana Mitandi.